Ukimya una gharama kubwa sana, na gharama zake ni hizi tunazoziona. Kila mahali mambo yetu yameharibika. Sijui Tanzania tuna afadhali kwenye kitu gani? Tuna afadhali kwenye elimu?
Hamna.
Tuna afadhali kwenye afya?
Hamna. It's worse actually.
Tuna afadhali kwenye maji ya kunywa?
No.
Tuna afadhali kwenye kitu gani? Mafuta Dar es Salaam, bei ya mafuta ya Dar es Salaam ni kubwa kuliko bei ya mafuta Lusaka, wakati mafuta yanayouzwa Lusaka yanapitia Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna afadhali wapi? Na yote hiyo sio kwa sababu Mungu ameamua hivyo, ni kwa sababu sisi wananchi tumekubali kupumbazwa na maneno kwamba tuwe na heshima kwa rais, tuwe na heshima kwa mama, rais ni mama, akiwa Magufuli ni baba.
Baba lao tunaambiwa.
Unanipata? Rais akisema sitaki hiki, nipeni muda, mpeni rais muda.
Ndio.
Kwani nani anayemkamata miguu na mikono ili asifanye anachotakiwa kufanya? Nani anayemzuia?
Exactly.
Lakini watu kuna mzee mmoja aliandika miaka 170 karibu iliyopita, baba wa haki za watu weusi wa Marekani wakati ule, Frederick Douglass, alisema ukitaka kujua kipimo cha ukandamizaji wanaofanyiwa wananchi katika nchi, jamii yoyote, angalia kiwango chao cha uvumilivu kwenye mambo ambayo hawapaswi kuyavumilia.
Hakuna.
Kisha pata hicho kiwango cha uvumilivu wa mambo ya hovyo wanayoyafanyiwa ambayo hawapaswi kuyafanyiwa, then umepata kipimo cha ukandamizaji wanaofanyiwa.
Maneno mazito.
Na akasema neno jingine, akasema hivi, yule anayetaka kuwa huru lazima awe wa kwanza kurusha hiyo ngumi ya kudai uhuru. He who must be free must deliver the first blow, must strike the first blow. Sisi tunafikiria hivi, Mwenyekiti Mbowe ndio atutoe hapa, au Lissu, au Lema, au Shangazi, somebody else, not ourselves.
True.
Sisi bwana tutaumia. Tutaumia. Na kuna mtu kaka Thabiti amesema hapa tufanye coordination, tusitoke bila kuwa na ambulance kwa ajili ya watakaoumizwa na maji ya kunywa na madawa na nini na emergency workers watakaochukua majeruhi. Is that realistic Tanzania?
Not really.
Kama hawakuwa na utaratibu huo wakati wanamtembeza Magufuli all over the place, watu wanakanyagana mpaka wanakufa. Wanakufa by dozens.
Tena hiyo iliratibiwa.
Do you expect us, this harassed, bruised and battered political party, kuweka utaratibu huo? Nani atakaye turuhusu? Tutapata wapi hizo hela? That's some of the advice is really well-meaning. It is very well-meaning, very well-intentioned, but it is wholly unrealistic. It is wholly fantastic. It's based on fantasy. Watu watoke wakadai haki zao. What will happen?
We will deal with it when it happens. We don't have the resources za kufanya hicho tunachoambiwa tufanye nini? Watu wakapiganie haki zao. They must deliver the first blow.
And it comes with a price.
It has always come with a price. It has never come free of cost. Never. Not in human history. Hata kwenye historia ya Mungu, kwenye soma Biblia uone nani aliyepata uhuru wake bila kutolea damu. Nimeiwapa mfano wa Yesu na alifia msalabani, sio?
Ndio.
Ili dhambi zetu zikombolewe. Somebody had to pay the price. And in order to go to heaven and enjoy everlasting life, you must die first. That is the price. Kwa hiyo habari kwamba inawezekana tukapata uhuru painlessly, it is a dangerous myth that we must fight. It is a dangerous myth. Haijawahi kutokea. Na mtu wa kwanza katika historia yetu ya nchi hii, ukimuuliza kama mambo yanakuja kwa amana mshikamano wetu, muulizeni Nyerere kama mnaweza mkampata. What happened to him alipoanza kuwa nuisance kwa wakoloni? What happened to him?
He was fired.
He was not, no, hiyo ilikuwa afadhali. Hiyo ya kuwa fired na mapadre wa Pugu. Hiyo ilikuwa afadhali.
Mapadre.
Hiyo ilikuwa afadhali. Hiyo haikuwa issue kubwa 57, 58.
Kesi yake.
Nani ni mchochezi wa kwanza katika historia ya sheria yetu ya uchochezi?
Nyerere.
Nani wa kwanza? Sasa nyie wajukuu na vitukuu wa Nyerere mnaogopa kuitwa wachochezi na kina Magufuli, mnaogopa kuitwa wachochezi na hawa wababaishaji, mnaogopa kuitwa wachochezi na hawa wanaoua watu hadharani.
Eti.
Mnaona? Are you serious?
Haitakiwi kuogopa.
Are you serious? Kwenye mazingira haya, namna pekee ya kutunza heshima yako actually ni kuwa mchochezi. Kuwa mchochezi manake ni kwamba hukubaliani na uchafu huu.
Ni kweli.
Ukiwa mchochezi manake ni kwamba kama ambavyo ilikuwa kwa ANC miaka ile, watu waliokuwa gaidi, mtu yeyote aliyekuwa gaidi South Africa ya apartheid alikuwa ni mpigania mwanachama wa ANC au wa PAC au wa South African Communist Party.
Ndio. Ndio.
Hao ndio walikuwa magaidi na waliheshimika all over the world. Nyie mnaogopa kuitwa wachochezi na hao wanaoua watu, alafu anajua waambia kwamba alikuwa anarushiana risasi na polisi. Ha? Alikuwa ameruka gari ya polisi.
Imagine, yeah. That's a terrible one.
Wale mapolisi kina Zombe walioua wale wafanyabiashara wa madini wa Ulanga, si walisema hivi? Wamewaibia hela zao wakawa execute, alafu wanasema walikuwa wanarushiana risasi na polisi.
Ndio.
In fact, ukisikia polisi wakisema huyu amekufa alikuwa anarushiana risasi na polisi, au alikuwa anatoroka, au any of those funny funny stories, tragic stories actually, not funny because people are dying.
Exactly.
The executions. Executions.
Extrajudicial executions, yeah.
Yes, extrajudicial executions. Sasa hawa wanaoua watu, wanaua wavuvi huko maziwani huko, haujai kuona mpaka Chato kwa Magufuli. Hilo ziwa Victoria ni vilio vitupu.
Ziwa Tanganyika ni vilio vitupu. Around our national parks ni vilio vitupu. Rufiji vilio vitupu. Nchi hii ni nchi yenye vilio everywhere ya watu ambao wameuawa, wamekuwa tortured na mapolisi na usalama wa taifa, kwenye vituo vya polisi, kwenye nyumba za kutesea watu Mikocheni na wapi. Muulizeni Roma Mkatoliki walimpeleka wapi?
Yes.
Sasa hawa ndio tunaogopa wakituita wachochezi. We must be serious. We must be serious. Wito wangu ni kwamba tusikubali kunyamazishwa, tusikubali kwa yale wanayotuambia tusiyafanye, ndio tunatakiwa tuyafanye.
Ndio.
Akisema tumpe muda, tumwambie mmekuwa na muda for 60 years. They have been in power without interruption since December 9, 1961.
Fair point.
Kama walikuwa wanataka muda wa kujenga uchumi, they have had 60 years.
True.
Kama
Ndio.
kama walikuwa wanahitaji muda wa kuinyoosha nchi kama alivyosema Magufuli, they have had 60 years. We have seen it. 60 years. Hawa wanatuambia niacheni kwanza nijenge uchumi.
Ndio.
Maria, our history ni muhimu sana na ni muhimu sana tufahamu historia yetu. Hayo maneno ya nani ya Samia hayo, tujenge uchumi kwanza, ni maneno ya Nyerere 1960-61 wakati wanajadiliana na Ian MacLeod, waziri wa makoloni wa Uingereza, juu ya uhuru wa Tanganyika. Waingereza wanasema katiba ya uhuru ya Tanganyika iliyotengenezwa na bunge la Uingereza iwe na Bill of Rights, iwe na haki na hati ya haki za binadamu. Nyerere akamkatalia, haki za binadamu zitachelewesha maendeleo. 1961,
I see.
before independence. Ndio maana tumezaliwa sisi, nchi yetu imezaliwa ina katiba isiyokuwa na Bill of Rights. Katika makoloni yote ya Uingereza, we are the only ones who did not have a Bill of Rights. Unanielewa?
Na tukaona sawa.
Kwa sababu hatukuona sawa, tulazimishwa. Mwalimu alisema hapana. 1962 kwenye katiba ya jamhuri kajilimbikizia madaraka yote rais. Wabunge, na lilikuwa bunge la tano kama lilivyo leo bunge la CCM, wote walikuwa wanatano. Wakaambia hii katiba mbona madaraka yote yanakwenda kwa rais? Wakasema nahitaji rais mwenye madaraka ili alete maendeleo haraka. Kwa nini hakuna Bill of Rights? Sasa mwalimu akasema tusijitengenezee koti la chuma litakaloibana serikali kwa jitihada za kuleta maendeleo. We should not create our own constitutional straight jacket, even of our own. 1964, 65 tunaenda kwenye chama kimoja, wanataka wawe peke yao. Mwalimu, Bill of Rights. Hapana, maendeleo, maendeleo. By the time tunapata Bill of Rights miaka 1984, maendeleo hayakuja kwa sababu nchi ilikuwa imefilisika. By 1984 the country was bankrupt. Ambao mmekulia maduka yana sukari, hamtajua haya.
Ni kweli.
Tuulizeni sisi.